Taarifa sasa hivi ni kwamba klabu ya Singida Black Stars tayari imekamilisha usajili wa beki Edward Manyama kwa mkataba wa miaka 2 akitokea katika klabu ya Azam FC akiwa ni mmoja kati ya wachezaji huru. Kumbuka Edward Manyama aliweza kuaga na uongozi wa klabu ya Azam FC kusema kuwa kwa msimu ujao hatakuwepo katika kikosi hicho, na aliweza kuambia kwamba anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Ingawa hapo awali aliweza kupewa ofa ya kutoka timu moja kutoka nje ya nchi, pia waliweza kumpa ofa ya kuweza kujiunga na kikosi hicho, lakini mwisho wa siku naona mambo hayakwenda sawa kwa upande wa mazungumzo, hivyo basi akaona ni vyema aweze kutimkia huku Singida Black Stars, ambapo huku mambo sasa hivi ni mambo ni mazuri, hususan katika timu hii ambapo kwa sasa inajiandaa kabisa na mipango yao inasema ni kuweza kubeba ligi kuu kwa msimu ujao, ikiwa imeshakwisha kufanikisha kufanya mazungumzo na wachezaji wazuri sana. Kwa mfano Ibrahim Omoro ni mmoja kati ya wachezaji ambao tutegemee kabisa anaweza akajiunga muda wote. Pia mwingine ni Victoria Adebayo ambaye pia mambo yapo vizuri, mambo ni moto. Mchezaji huyo pia ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Pia mchezaji wengine ni hawa hapa hapa ndani ambao klabu ya Singida Black Stars nao walijaribu kufanya mazungumzo pia na Aishi Manula, pia japokuwa dili lake lilikuwa gumu. Shomari Kapombe pia ni mmoja kati ya wachezaji pia waliojaribu kuzungumza naye, lakini pia kwa sasa inasadikika kuwa amekamilisha usajili wa mchezaji wa goalkeeper wa klabu ya Young Africans yule Metacha Mnata, ambapo anatumikia klabu hiyo kwa sasa. Atakuwa ni mchezaji mpya wa timu hiyo, nategemea mazuri kabisa kupitia timu hiyo. Kwa sasa timu hii naona ipo vizuri sana, najaribu kutafuta namna gani ambavyo watafanya ili kusudi kutengeneza kikosi kizuri na kipana ambacho kitawapa matokeo mazuri katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 ili kuleta ushindani. Tukumbuka pia klabu hii ni moja kati ya vilabu vizuri ambavyo vimefanya vizuri katika msimu ulioisha. Hapo awali ilikuwa inafahamika kama Ihefu, ama hakika kazi yake tulikuwa tunaiona, ila kwa sasa wameamua sasa kuingia rasmi katika soko la kuweza kuleta vyuma, usajili, kuweka pesa ya kutosha ili kusudi kutengeneza matokeo katika ligi yetu ya NBC Premier League, ili kusudi kuweza kuleta burudani.